Hii ndio sifa ya raia wa Tanzania au sifa ya baadhi ya viongozi wa Tanzania, si kuendeleza. Lakini atakuja Zuzu huko, kuna mambo mimi nayajua na hadisiwa, unastaajabu. Lakini katoka mtu fulani huko akija hapa, kila kitu baridi. Lakini wewe lazima upate msoto wa ajabu ili ufikie katika lengo. Hawa ndio Watanzania na hii ndio Tanzania. Kwa kuna kazi kweli. Kwa hiyo nukta ya kwanza kwa ndugu yangu au jibu langu kwa ndugu yangu, nisimame kwenye mstari gani? Ushauri wangu kwa ndugu yangu ambao unasema unanifuatilia sana kwenye TikTok na mitandao ya kijamii, waulize wenye kufahamu ukiwa ufahamu wako sio rafiki. Waulize walioelewa ukiwa uelewa wako sio rafiki. Kwa mfano, kuna mzee wangu mmoja amenitembelea leo asubuhi, nilimuomba tukutane aje, akaja mtu mzima, mzungumzaji wangu akakaa kwenye kiti, tukawa tunazungumza. Katika mambo niliyomuuliza katika aina mbili, tukajikuta tumezungumza aina moja. Lakini kwa sababu nilikuwa najua yeye atakuwa na uelewa zaidi ya lile ninalotaka kulifanya, nilimuomba nikae naye nizungumze naye. Na maana yake nimepata kufahamu kile ambacho natakiwa kufanya kuliko labda ningeshawishika au ningefanya tu, huenda ningetoa pesa nyingi au si ningetoa pesa au huenda ningepata hasara ya kile ninachotaka kukifanya. Lakini kwa sababu najua kuna watu wanajua zaidi yangu, imenilazimu niwatafute niwaulize bila mihemko yoyote. Na nashukuru saa 5 alikuwa kaishafika, mimi nimechelewa kwa sababu ya usafiri wangu kidogo na mushkil, nikawa nimechelewa kufika. Kwa hiyo ndugu yangu huyu anataka kujua asimame kwenye mstari gani. Lakini tatizo lake si lake peke yake, wako wengi mimi wananiambia habari hizi. Zaidi ya watu 200 nikitoa rekodi yao. Kaenda hapa kaambiwa hivi, kaenda huku kaambiwa hivi. Nilitoa taarifa na rafiki yangu Arusha. Haya mambo ya viral load ya. Mimi najua hii mifumo jinsi ilivyo. Sistahiki tu kusema kwa sababu hainihusu na sio yangu. Bibia yule kaenda pale kupima, akaambiwa bwana virus wako 10,000. Watu wanadhani mtu ukiugua unakuwa mpumbavu. Usifanye hivyo, si jambo jema hata kidogo. Kazi hivi viti vya kuzunguruka vya hovyo kweli, leo unaweza ukashtukiwa tu, ajisemea mtoto wa mwalimu, mama katangaza mangine, haupo. Sasa unapokaa sehemu lazima ujue hiyo nafasi anaweza akaja mwingine, lakini kwa nini usifanye kwa ufanisi zaidi ili binadamu wenzako wanufaike kutokana na taaluma yako, wapate nafuu kutokana na taaluma yako, lakini watu wakuseme kwa wema. Akaambiwa na 10,000, akanipigia. Mimi nikamwambia hebu tulia. Kurudi tena akaambiwa na 20,000. Na nashtuma utumii dawa kwa wakati na nini, mashambulizi mengi. Hakuwa akaona bado, wakamwambia una virus 40,000. Wakampeleka bwana yule mheshimiwa mpaka